Ni nafasi tatu za upinzani katika tume yenye ushawishi mkubwa bungeni ambazo zinaitia kisunzi kambi ya upinzani. Na kwa muda viongozi wa upinzani wakakosa kukubaliana ni nani atakayewawakilisha katika tume hiyo. Hata hivyo, akizungumza na runinga Citizen kwa njia ya simu, kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi alidokeza kuwa kuna nuru gizani, kwani tayari upinzani umekubaliana kuwasilisha majina matatu yakiwemo mawili ya chama cha ODM na jina moja kutoka chama cha Wiper. Awali Wiper ilikuwa imewasilisha jina lake Ben Momanyi, mbunge wa Borabu.
On Thursday, when the speaker gave this deadline to Monday, to me, it meant he gave the ODM wing, the ODM side, time to bring their two nominees.
NASA ikiripotiwa kumtaka seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. kuchukua nafasi ya Wiper katika PSC, huku nafasi ya kiranja wa seneti ikipaniwa kupewa seneta wa Vihiga George Khaniri.
How does ODM come into Wiper affairs? I think they are just wasting time. If they are nominating Junior and they want to give him a slot, that is at the ODM slot that they will donate to him. In any event, Junior never expressed interest in this position at our party level.
Kwingineko katika kaunti za magharibi, kinara wa ANC Musalia Mudavadi aliongoza kikosi chake cha wana ANC katika mkutano wa kisiasa eneo la Khwisero na kupigia debe umoja katika muungano wa NASA.
Instead of people focusing that that is the goal, you are busy actually tripping a member of your own team. We can't continue that way. We must change.
Katika mkutano huo, Mudavadi alikutana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na seneta wa Busia Amos Wako katika kile kilichoonekana kama kuratibu mipango ya uchaguzi mkuu ujao. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.